Waepuke vitendo vya ukatili wa kijinsia, hasa kwa watoto. Watoto hao wadogo wanafanyia ukatili wa hali ya juu, pamoja na wanawake, pamoja na wanaume wanafanyiwa, lakini kikubwa zaidi wanawake ndio wanakuwa wameathirika sana kwa kufanyiwa vitendo hivyo vya ukatili, pamoja na watoto. Wa baba ndio wanafanyiwa baadhi, wa baba wa baadhi, lakini sio sana. Kuna wanawake wengine wanakuwa kama wababe, wananyanyasa wanawake, lakini asilimia kubwa wanawake ndio wanaonyanyasika sana. Kutokana na nini? Mwanaume mtu wanashirikiana na watoto wao na mke wake, wanaenda kulima, wanalima mazao mbalimbali. Ikifika kipindi cha mavuno, wakishauza, mwanamke anaamua kwenda kuoa mwanamke mwingine. Tayari pale umemfanyia ukatili mwenzako mkali sana. Anawaza, unachukua chakula kile kile unaenda tena kuoa mwanamke mwingine. Au hutaki kumpeleka mtoto shule. Mmelima wote. Wewe hela zao unachukua, unaenda kunywa pombe. Unachukua, unaenda kuoa mke mwingine. Unachukua, huo ni ukatili ambao hutakiwi. Pia wazazi hawataki kuwapa malezi bora watoto. Watoto wanakuwa mitaani. Wanazurura mitaani watoto. Watoto utakuta wanauza vitu, watoto wanafanya nini, au wazazi wengine hawataki kuwapeleka shule watoto. Kipindi cha shule watoto wapo mitaani. Wanauza ndizi, wanauza karanga, wanauza wakati haitakiwi kwa kipindi hiki. Inabidi huyo mtoto umpe elimu, umpe malezi bora, umpe kwanza malezi ya kidini. Kama Mkristo mpeleke kanisani, kama Muislamu mpeleke msikitini. Ukimpa malezi mabora ya dini, mtoto huyu hawezi kwenda kuwa kwenye makundi ya ajabu ajabu ambapo atazurura, matokeo yake ndio inakuja damu chafu. Na sisi jeshi la polisi tupo vizuri, hatutaki damu chafu. Tukimuona mtoto anafanya, tunamshughulikia yule mtoto hadi mzazi mwenyewe. Maana wewe unataka kumpa malezi bora, mtoto anazurura ovyo ovyo. Wakati inabidi wewe umlee mtoto wako, umemzaa mtoto, mpe maadili mazuri ya mtoto. Mtoto aende shule. Huyu mtoto ndio tegemezi lako wewe. Baadaye unazeeka, nani atakayekusaidia? Hata kusaidia huyu mtoto. Huyu mtoto mpe elimu nzuri, malezi mazuri. Akishapata hivyo vitu vyote, huyu mtoto atakusaidia wewe mzazi baadaye. Lakini mtoto umemwacha, ukienda kwenye machimbo kule unakuta vitoto vidogo vipo kule kwenye machimbo. Wanahangaika. Tunapambana nao sisi jeshi la polisi na wazazi, tunaita wazazi, tunapeleka ustawi wa jamii. Kwa nini hao watoto wamwachia anaenda kule machimbo, anakutana kule na lugha mbovu, lugha sio nzuri. Huyu mtoto atakuwa kweli vizuri? Atakuwa malezi ambayo mabovu anakulia. Kwa hiyo tunapambana hadi ustawi wa jamii, tunakuwa nao kuwarudisha wale watoto ili waende shule. Kwa hiyo nani atakayekuwa mlinzi wa mtoto? Ni mzazi mwenyewe. Kwa hiyo mzazi sasa hivi funguka, lea huyo mtoto wako vizuri ili aje akusaidie baadaye. Na huyu mtoto ndio atakuwa ndio kiungo cha taifa letu, tutamtegemea kwa shughuli nyingi nyingi. Pia watoto wengi wanabakwa, watoto wanalawitiwa. Ukienda mashuleni huko kipindi fulani hadi zilifungwa shule kule, yani mtoto anakuwa mashoga, wenyewe kwa wenyewe wanalautiana. Lakini tumetoa elimu nzuri wazazi, ni sasa hivi haya yamepungua. Hata mashuleni tukienda kule mashuleni sasa hivi wapo vizuri, wanaishi vizuri. Kwa ajili ya nini? Ya elimu. Ndio maana tunaona kwamba kitu kizuri cha kuzuia uhalifu ni elimu. Tukitoa elimu uhalifu unapungua. Kwa hiyo tunatoa elimu hiyo ya ukatili, watu waepuke kuwa na kufanya vitendo vya ukatili. Wakiepuka kufanya vitendo vya ukatili, kwa kweli mkoa kwetu Katavi utakuwa shwari, utakuwa vizuri. Pia vile vile tuna falsafa yetu ya polisi jamii ambayo polisi kata amepelekwa kule. Mkuu wetu wa jeshi la polisi Tanzania Afande Camillus Wambura amewapanga moja kwa moja kwenye kata, polisi kata ambao wana nyota moja moja, wanaenda kule kwa lengo la kuzuia uhalifu usitendeke, na vile vile kupata taarifa za uhalifu. Ndio maana ametumwa kule akakae kwenye jamii na yeye awe mmoja wapo wa jamii, kusudi anaangalia hapa kuna nini, kuna tatizo gani. Yule anaenda kuwa msaada kule wa wananchi ambao wapo kule mbali vijijini, wapo kule. Hawa wananchi ambao wapo mbali hawana uwezo wa nauli kutoka kuja kwenye vituo vya polisi vipo. Kwa hiyo yule amepelekwa kule moja kwa moja kule ndio akawape msaada wa kisheria zaidi, kwamba ukifanya hivi ni kosa, ukifanya hivi ni kosa kwa wao, na wao wanatoa elimu nyingi.
Mojawapo kujichukulia sheria mkononi, wanatoa hizo elimu. Ndio maana sisi sasa hivi kuanzia wiki hii tumeweka mikakati ya kwenda kutoa elimu maeneo mbalimbali ili wananchi wapate elimu, wawe na uelewa kwamba ukifanya hivi ni shida, kwamba ukificha mhalifu na huyo mhalifu ni mtoto wako, umtoe sasa. Ndio maana polisi kata ameenda kule ili umtoe huyo mtoto kwamba mimi kwangu mimi huku kuna uhalifu, mhalifu ni mtoto wangu, na sisi sasa tumchukue tumpe elimu huyo mtoto, basi atarudi kwako wewe akiwa mzuri. Lakini ukiamua kuficha wahalifu, basi siku moja mtoto wako atawajibika. Ndio kwamba kuna kipindi fulani hivyo hivyo wazazi wanaficha watoto wao, baadaye anakuja kuona kwamba mtu anapiga mwizi mwizi mwizi, na yeye mwenyewe anakimbilia, anachukua na jiwe anaenda kumshambulia yule, kumbe mtoto wake. Anamuua mtoto wake mwenyewe. Kwa nini? Kwa kuficha. Kwa hiyo vitu kama hivi. Kingine tena tulichotaka kwenda kutoa elimu ni kwa ajili ya unywaji pombe salama. Unywaji pombe salama, tumeona sasa hivi vifo vingi sana vya tukiuliza nini, amekunywa pombe kupita kiasi, amefariki. Amekunywa pombe kupita kiasi, anapita kwenye mto, amedumbukia na mto, amekufa maji. Amekunywa pombe zaidi, anapita anakuta kuna dimbwi, kadumbukia humo humo, kafia humo humo kwenye dimbwi. Kwa hiyo tumeona kwamba sasa hivi tutoe hizo elimu, jamii tuiambie jamii kwamba wanywe pombe bila nani, wanywe pombe kwa kiasi, wasinywe pombe kupitiliza. Hatukatazi kunywa pombe, wanywe pombe, lakini wanywe pombe vile kwa kiasi. Kwa hiyo wanapokunywa pombe, yani zinamzidia pombe, anashindwa kutoka kwenda sehemu nyingine. Matokeo yake anapita sehemu, anakuta maji, anajiingiza kwenye maji, anafariki. Na kingine hivyo hivyo, tunawaambia wananchi, tunawapa elimu ya visima salama. Hapa jamii itaelimishwa na wanaenda kule kuwaelimisha hao askari ambao wanaotoa elimu kwamba jamani, muone kwamba kuna madhara ya visima. Unajua watu wengi wamechimba chimba visima vya maji, lakini hawafuniki vile visima. Juzi juzi tu hapa watoto kama wawili watatu wamedumbukia kwenye visima. Kwa hiyo tunaona kwamba jeshi la polisi basi tukatoa hizo elimu ili wananchi wafunike vile visima ili wasipate maradhi ya aina yoyote, nani madhara ya aina yoyote. Lakini wakiacha hivyo hivyo, basi watoto wataendelea kufa. Si watoto tu, hata wale ambao wanywaji pombe wale ndio wanaendelea kufa. Wiki hii tumepata nani vifo vingi sana, yaani vingi. Ndio maana mama nije hapa nizungumzie kwamba sasa hivi wananchi
Ikiwemo ile kifo ya Magamba, eneo moja Magamba pale kuna kijana mmoja ilikuwa hivyo pia.
sasa fikiria tena vingi, na juzi juzi tu hapa karibu mara mbili mara tatu. Sasa hiyo ni nini? Hii inabidi ni elimu tu. Hapo utafanya nini? Ni elimu kwa wananchi. Jamani, kunywa pombe kwa kiasi. Tena unakunywa pombe unashindwa kulea familia, ndio watoto wanazurura zurura, wewe baba wewe ni mlevi muda wote, au mama ni mlevi muda wote. Na hata wazazi wanawake, wanawake sasa hivi wanapenda sana kwenda kwenye vikoba, hawataki kulea watoto wao, kuwapa malezi bora kwa ajili ya vikoba. Mtu anakurupuka tu kwenye vikoba, hataki kutoa hizo hela kumpa mtoto aende shule, hapana, anakimbilia kwenye vikoba. Kwa hiyo vikoba ndio viwepo, lakini waangalie familia zao zinaendaje. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunapenda sana kuongelea. Jingine tena, tunapenda kuambia wananchi kwa vyombo vya usafiri wafate sheria za usalama barabarani. Kulitokea ajali huko Tanganyika wapi huko. Kwa hiyo tunachohitaji sasa, wale wote wanaoendesha vyombo vya moto wawe watulivu katika barabara zetu hizi, wasiendeshe kwa spidi, waendeshe mwendo ule ambao uliowekwa.